Aina ya ng'ombe ambao wanapatikana ndani ya shamba letu ambalo liko Dodoma, kanda ya kati, Dodoma makao makuu ya taifa la Tanzania. Yes, shamba letu haliko mbali sana kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Road, yani Dodoma Dar es Salaam. Ni kama dakika 15 au 20 hivi kutoka barabarani mpaka kufikia ambapo shamba letu lipo. Na naomba niseme kabla sijaendelea na kipindi cha leo, ni kuombe sana mwanafamilia, mfuatiliaji wa vipindi vyetu, kama ndo mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi jitahidi kubonyeza kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, ili sasa uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na updates zetu zote kuhusiana na ufugaji pamoja na kilimo, hasa hasa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Aina ya ng'ombe wanaopatikana katika shamba letu ni Friesian, lakini pia tuna Ayrshire, tuna Simmental pamoja na Fleck V. Anakuwa ana rangi nyeusi ambayo imechanganyika na rangi nyeupe, lakini kuna wengine ni weupe wana mchanganyiko wa madoa meusi. Hao wote tunawaweka kwenye kundi la ng'ombe aina ya Friesian. Sifa ya Friesian ni kutoa maziwa mengi. Wastani kama Friesian utamlea vizuri, akikuletea maziwa machache sana anaweza kukutolea lita 20. Umefeli kabisa ni kukupa lita 10 kwa siku, lakini ng'ombe hawa kama utawapa vizuri lishe, utazingatia lishe vizuri kwa wakati, utazingatia muda wao vizuri, una nafasi nzuri ya kuweza kuwatengeneza wakatoa maziwa mengi kwa sababu unawalisha lishe nzuri. Mfano shamba letu sisi, ng'ombe anayetoa maziwa machache sana kwa siku anatoa lita 15, ila wengi wao wanatoa lita 20 na kuendelea. Tuna ng'ombe wanaotoa maziwa lita 20, lakini tuna ng'ombe anayetoa maziwa lita 30 kwa siku, lita 26, anayetoa maziwa lita 35 mpaka lita 40. Hao ng'ombe wote wanapatikana katika shamba letu hili, na shamba letu haliko mbali sana kutoka barabara ya lami. Kutoka barabara ya lami mpaka kufika shambani kwetu kama dakika 15 au 20 hivi unakuwa umefika shambani kwetu. Hawa ni ng'ombe ambao wanapatikana katika shamba letu hili la hapa Dodoma. Lakini kama unataka kuanzisha mradi wako wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na unahitaji wataalamu wa kukusaidia kukupa mwongozo wenye uzoefu ndani yake, usisite kuwasiliana na Josasa Farms ambao namba zetu zinapita hapo kwenye screen juu. Unaweza ukachukua namba zetu ukatupigia simu na sisi tutakupa elimu na mwongozo bure kabisa popote ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Tunauza mitamba kwa gharama nafuu sana. Ng'ombe wetu tunawauza, tunauza ng'ombe ambao wana mimba ya kuanzia miezi 4 mpaka miezi 6 au 7 kulingana na umbali ambapo mteja unapatikana. Huwa hatushauri sana wateja kuchukua au kununua mtamba ambaye anakaribia kuzaa, labda bakiza mwezi mmoja au bakiza muda mchache, kumsafirisha umbali mrefu. Kuna hatihati ya kufanya ya huyo ng'ombe akaaboti, yani akatupa akazaa njiani kwa sababu ya ile mikiki mikiki ya safari, lakini pia na stress ambazo anakuwa amezitengeneza. Kwa hiyo tunashauri sana angalau wateja wetu kununua mtamba anayeanzia miezi 4 mpaka mwenye mimba ya miezi 4 mpaka miezi 7 angalau, kama unatoka mbali na Dodoma. Lakini kwa wale ambao unahitaji mitamba bora wanaotoa maziwa vizuri na kwa wingi, angalau kama unaanza, huwa tunashauri sana angalau uwe na ng'ombe anayekupa lita 20 kwa siku. Umefeli sana angalau 15, lakini tunashauri sana kibiashara ununue ng'ombe mwenye uwezo wa kutoa lita 20 na kuendelea. Hiyo kibiashara inakuwa imekaa vizuri sana. Tunawakaribisha wale ambao mnahitaji ng'ombe aina ya Black V, wanapatikana. Black V ni ng'ombe ambao wanamtumia kama nyama, lakini pia anakupa maziwa. Tuna ng'ombe aina ya Simmental, tuna Friesian kama mnavyowaona hapa, wote wanapatikana hapa. Hivyo basi tunawashauri sana wafugaji, watazamaji mnaofuatilia vipindi vyetu, kabla haujaanza ufugaji wako, jitahidi sana kufuata utaalamu au elimu au mwongozo wa kitaalamu, hasa hasa kutoka kwetu Josasa Farms. Kwa uzoefu mdogo tulionao, tunaweza tukakupa kitu fulani ambacho aidha kinaweza kikaboresha au kuongeza thamani kwenye mradi wako ambao tayari umeshaanza au unatarajia kuanza. Jitahidi sana kufuata taratibu za kitaalamu kabla hujaanza Kuwekeza au kuweka pesa yako kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Hii kibiashara itakusaidia sana kuweza kutengeneza faida na manufaa yanayoeleweka. Josasa Farms tunasema pesa iko shambani.